Nikakataa kutii hiyo sauti. Sauti tena ikaja mara ya pili, akaniambia, nimekuambia ondoka, nenda kwa mtumishi Yeremia, ndio uponyaji wa mtoto wako yupo na uponyaji wako yupo. Nikaja siku hiyo hiyo, nikaja Jumapili hapo. Nilivyokuja nikamchukua mtoto aliyeng'atwa na mbwa. Nilivyomleta ameng'atwa na mbwa, na mimi nilikuwa naumwa na hapa. Nikamwambia Mungu, kama umenionyesha hiyo madhabahu ndio itakayoponya huyu mtoto wangu na maisha yangu, na mimi mwenyewe itaniponya, hakika Mungu nitakutolea sadaka ya shukrani. Nikaja siku hiyo tena, ilikuwa ni siku ya Jumanne, tukachukua maji. Nilivyochukua hiyo maji, mtumishi akasema, ukipeleka hii maji wape wagonjwa wote, hata kama hata aliyolazwa hospitalini wape. Hiyo maji imewaponya watu 7.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilivyoenda siku hiyo kupeleka hiyo maji, mama mmoja akaniambia, mama mami, umeenda maombi? Akaniambia umeleta nini? Nikamwambia nimeleta maji. Akaniambia naomba bana nipelekee mgonjwa wangu ambaye yuko ICU Seliani. Nikamwambia chukua, maana mtumishi Saida amesema mtu yoyote akija ambaye anaumwa ambaye amelazwa hospitalini mpe. Nikamgaia, akapeleka hiyo maji. Kesho huyo baba akatolewa mpira ambaye alikuwa anatumia.
Achia makofi kwa Bwana Yesu.
Mwingine akaja ambaye anaumwa na kifua, mtoto wa form 4. Alivyokuja aendi tena shule, anabanwa na kifua kila wakati. Akaniambia, Martha, umeenda maombi? Nikamwambia na nilikuwa nimekuambia twende maombi ukakataa. Akaniambia wazazi wangu hawataki niende maombi. Nikamwambia sasa mimi nitakuwa mzazi wako. Hii maji kunywa, kwa sababu hii maji nimepewa na mtumishi, amesema wagonjwa wote wapeni. Nikampa huyo mtoto hiyo maji. Kweli kabisa, kesho akaenda shuleni.
Achia makofi kwa Bwana Yesu. Yes.
Ndio nikasema sasa heri niende kushuhudia na nitoe sadaka ya shukurani kwa ajili ya mtoto wangu aliyenisababisha nikanyage mahali hapa. Mimi nimepona na maisha yangu sio mabaya kama wakati ile wakati bado.
Achia makofi kwa Bwana Yesu.
Kweli namuona Mungu. Washarika walioko mahali hapa, ombeni Mungu vizuri, shikilieni Mungu, maana hapa kuna Mungu, sio mchezo.
Achia makofi, muongezee tena Bwana makofi na vigelegele. Muongezee tena Mungu makofi.
Asanteni jamani.
Amen. Amen. Hebu ongeza tena kwa Bwana Yesu makofi.